Kutia neno kuhusu issue ya Mbosso.
Mbosso wiki mbili nadhani na nusu nyuma tumeongea na Mbosso na aliniomba aanze kujisimamia na nikampa baraka zote. Na Mbosso ni mdogo wangu. Yaani kwanza sababu mimi kumsaini Mbosso kwa sababu nilikuwa nampenda. Na watu wengi hata kwenye lebo wanajua pale. Kwa hiyo nikamwambia Mbosso, mimi nawe tumeishi vizuri. Mimi na Mbosso hatujawahi kugombana, sio kukwazana. Na labda kama tushie kukwazana kupishana ilikuwa kwenye kujenga maendeleo ya kwake. So nikamwambia mdogo wangu, kwa jinsi ulivyoniheshimu, kwa ulivyonipenda na tulivyopendana, siwezi kukutoza hata shilingi 10. Kosi ya mtoza hata shilingi 10. Na nafikiri mpaka sasa hivi tushakamilisha process zake, vitu vyake vyote tayari. Ashaanza kujisimamia rasmi. Hata show kuja huku amekuja rasmi kama ashaanza kujisimamia. Kwa lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport na ataendelea kuwa familia Wasafi na nitaendelea kuhakikisha kwamba nampigania, namlinda sehemu naweza kumlinda. Na tunaongea hata leo tulikuwa tunaongea. So na hata madansa yake wengine waliopanana madansa wake hapo. So kwanza nimshukuru kwa kutumia hekima. Unajua wasanii wachache wanaweza kutumia hekima hiyo. Sikuficha alipokuja Mbosso alikuwa amekuja tayari kwa kulipa. Akabeba na blow bana, mimi nimeishi vizuri na wewe. Kama kuna sehemu labda pengine nilipe ba, nikamwambia ndugu yangu, mimi siwezi kukutoza. Kwa heshima aliyoonyesha Mbosso, mapenzi ambayo tumeishi na Mbosso, kumtoza hela kwangu mimi ni aibu. Angekuwa mtu mwingine ambaye hajaheshimiana, hela unatoa. Mbosso siwezi. Kwa hiyo mdogo wangu fresh na ni mwanafamilia. Na nikamwambia wewe ni saa ambayo ulikuwa ni mtoto wa Wasafi, sasa ushakuwa baba, umeoa, una familia. Kwa ina maana sio kama sio tena Wasafi, wewe ni Wasafi, lakini sasa unajitegemea. Ni familia, na familia Wasafi kubwa, tuna watu wengi ambao tuko nao pamoja, tunaishi nao vizuri. So ni mdogo wangu na ataendelea kwa mdogo wangu na support yangu full squad. Na hata atakayemgusa kanigusa mimi. Na nitapambana naye.
Nashukuru sana.
Atakayemkosea kanikosea.